Mahakamani mwalimu kwa tuhuma za kutoa rushwa kinyume na kifungu cha 15(1) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kondwani Peter Masata, mwalimu wa shule ya sekondari Kizengi, kata ya Kizengi, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, leo tarehe 7 Septemba 2020 atafikishwa mahakamani kwa kosa la kutoa rushwa ya shilingi 90,000 kama kishawishi kwa katibu tawala mkoa wa Tabora ili aweze kuhamishiwa manispaa ya Tabora. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Tabora uliofanyika umebaini kuwa mtuhumiwa aliomba uhamisho na kwa nyakati tofauti amekuwa akishawishi kwa njia ya ujumbe mfupi wa simu, yani SMS, na baadaye kutoa fedha kiasi cha shilingi 90,000 kwa njia ya simu kama kishawishi ili aweze kuhamishwa manispaa ya Tabora kutoka Kizengi. Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tarehe 8 Fidelis Gabriel Miovela, mhasibu wa chuo cha ualimu Tabora, na Joseph Robert Kaizeregi, mfanyabiashara katika manispaa ya Tabora, kwa kosa la kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 na kifungu cha 32 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ikisoma pamoja na aya ya 21 jedwali la kwanza na kifungu cha 57(1) na 62 ya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2002. Inadaiwa kwamba Fidelis Gabriel Novela akiwa mwajiriwa wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Chuo cha Ualimu Tabora, alitumia nyaraka ya kuombea vifaa yenye maelezo ya uongo kuonyesha kuwa kampuni ya Kanija and Sons Enterprises wana haki ya kulipwa shilingi milioni 12,214,000 kama malipo ya kusambaza vifaa vya umeme kwa ajili ya ukarabati wa chuo cha ualimu Tabora, wakati akijua kuwa sio kweli. Vilevile Joseph Robert Kaizeregi, kwa lengo la kumdanganya mwajiri wake, mkuu wa chuo cha ualimu Tabora, alitoa hati ya madai yenye maelezo ya uongo kuonyesha kuwa kampuni ya Kanija and Sons Enterprises wanadai kiasi cha shilingi milioni 12,214,000 kama malipo ya vifaa vya umeme kwa ajili ya ukarabati wa shule ya chuo cha ualimu Tabora. Ni washukuru wananchi wa mkoa wa Tabora.